Vipi Tanzania, karibu kipindi chako cha Minibuzz. Kama kawaida tuko mtaani, lakini mtaa tulioko leo huko Morogoro. Tuna mada mbili kama kawaida. Mada ya kwanza tunauliza, tunapokaribia uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa, je, viongozi ambao wako madarakani wametimiza ahadi zao? Ya pili, Kanky,
Mada pia Dani sasa hivi inasema, je, tunajali kuchukua tiketi kwenye vyombo vya usafiri? Minibuzz, toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja, usiwe mwoga kuingia kwenye minibuzz.
Nyamaza.
Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
karibu karibu Mtanzania kwenye kipindi cha Minibuzz, kipindi ambacho kwa miaka 4 mfululizo tumekuwa tukisaka sauti za Tanzania na hoja zao popote zilipo. Kwa hiyo katika nchi ambayo ina mikoa zaidi ya 30, sisi tumetembea karibu 20. Tumeendelea kumsaka Mtanzania mwenye koromeo popote alipo.
Na mwenye sauti ya dhahabu usisahau.
Inatoka kwenye koromeo lakini sauti ya dhahabu ya shaba, lakini lazima koromeo liwepo. Na tumekuwa tukiongea nao kwa muda mrefu, na kama mnavyoona ni barabara zetu na hii studio inapita barabarani. Kwa hiyo
Ndio hali halisi.
ili kuwafikia wakati mwingine tunanesa. Jina langu Daniel Kijo, ukipenda niite mtumishi, kwa sababu kwa miaka 12 ya uandishi wa habari na sheria nimekuwa nikitetea haki za Watanzania na kujaribu kuinua fikra na mtazamo ya Mwafrika. Kwa hiyo ndio maana naita mimi mtumishi. Wewe?
Mimi naitwa Kanky Mwaigomole, unaweza kaniita dada mzalendo kwa sababu mimi na kasumba ya kupeperusha bendera ya Tanzania popote pale unapokwenda. Kwa hiyo nakusalute wewe mzalendo popote pale ulipo, napenda kusema asante kwa kutazama vipindi vya Minibuzz.
Na tunafuata wazalendo na Watanzania katika mkoa sio wa Dar es Salaam. Mkoa gani?
Leo tuko wapi?
Leo tupo Morogoro,
Morogoro,
Wilaya gani?
Mvomero, wilaya ya Mvomero, Mzumbe.
Kijiji cha Safi.
wilaya ya Mvomero, kijiji cha Mzumbe katika mkoa wa Morogoro.
Kijiji cha Mzumbe.
Mimi napendaga saa nyingine kuleta lafudhi za mikoani. Tunashukuru sana Gwami Hotel ambao ndio makazi makuu ya familia nzima Made in Africa TV au Minibuzz tukiwa mkoani. Ni hoteli nzuri, ghorofa kama 6 7 hivi, lifti, ma restaurant. Tumekaa pale katika hali ya burudani sana. Kwa hiyo tunashukuru sana Gwami Hotel kwa huduma nzuri sana.
Na huduma zao ni nzuri, wametutreat vizuri, customer care, kuna kitu kinaitwa hospitality. Kwa kweli mimi nawapa nyota 5
Alright. Ndio kwanza tumeanza, tuko Morogoro, mapumziko mafupi, tukirudi mtajua mada ya kwanza ni ipi na mtasikia sauti za dhahabu za wakazi wa Morogoro.
ya dhahabu.
Tunarudi.
Get the new Vodacom smartphone, the cheapest smartphone in Tanzania, for only 100,000 shillings, and you will absolutely be able to watch live TV and enjoy surfing, chatting, and more. On top of that, when you buy a smartphone today, you will take it home, plus free 3 GB to surf on the super fast internet and 1200 SMS to use for 6 months. Buy your new Vodacom smartphone at any Vodacom outlets. Vodacom, power to you.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank,
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tunatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie,
Jihudumie, jihudumie,
jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza umefika. Tunaongelea nini kaka?
Sasa hivi Daniel, tunaongelea mada inayosema tunapokaribia uchaguzi wa serikali za mitaa, je, viongozi waliopo madarakani wametimiza ahadi zao? Kwa hiyo tunataka kufahamu we mtaani kwenu, je, mwenyekiti wa serikali za mtaa wa mtaani kwenu ametimiza ahadi zake? Obviously aliahidi mengi, alisema atafanya mengi, atafanya hichi, atafanya hichi. Kwa hiyo tunataka kujua kutoka kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mvomero, kijiji cha Mzumbe.
Itamke vizuri, Mvomero.
Mvomero, Morogoro.
Morogoro. Dada, kwanza tufahamu kazi za watu wa wenyekiti wa mitaa na serikali wanaokuwa kwenye hii serikali ya mitaa. Wanafanya kazi gani?
Inabidi watetee maslahi ya watu wao, kuhakikisha ulinzi.
Ulinzi, Wa mtaa wao,
Usafi katika maeneo,
Usafi wa maeneo ya mtaa wao.
Ndio.
Hiyo mbili. Dada, na wewe ukiwaza neno hili, mwenyekiti wa serikali za mtaa, wajumbe wa nyumba kumi, madiwani, mwenyekiti wa kada na watu kama hao.
Kata.
Kata. Kuna kada pia.
Aha.
Pia hawa wana kazi ya kuangalia kwamba wageni wote ambao wanaingia katika mtaa, nani ni mgeni na wenyeji, na pia kuangalia wenyeji wa pale kama wote wanakuwa wapo ama ni nani ambaye ametoka na ni nani ambaye ameingia.
Mtaani kuhusu swala la usafi hauridhishi sana, ingawa usafi upo, lakini sio kama vile ambavyo inatakiwa iwepo. Pia na ahadi zao zote hazijafikiwa.
Fupi, mtaa naoishi mimi, angalau mwenyekiti wa mtaa anajua majukumu yake. Mimi nashukuru kwa hilo. Ni kusafi, tunapata taarifa za wageni, tunapata taarifa mbalimbali hata za magonjwa ya milipuko. Mimi binafsi nashukuru kwa hilo.
Mtaani kwangu wamejitahidi kwa namna moja au nyingine kuanzisha ulinzi shirikishi ambao umezuia sana wimbi kubwa la watu ambao ni waizi na hata wadokozi wadogo wadogo wameweza kudhibitiwa.
Kwa brother, kwa mtazamo wako unafikiri wenyekiti wa serikali za mitaa zile ahadi walizokuwa wamezitoa wameshazitimiza?
Baadhi zinatimizwa na baadhi hazijatimizwa, kwa sababu kwa level ya mwenyekiti wa mtaa tunasema kwamba yeye ni msaidizi wa diwani. Sasa unaposema msaidizi wa diwani, kwa hiyo yeye anafanya kile ambacho diwani anafanya nini, anamwallocate yeye aweze kufanya. Kwa hiyo kwa wenyeviti wa mtaa kwa kweli wamejitahidi, sijui kwa maeneo mengine, lakini sehemu nayotoka wamejitahidi.
Kwa nini kuna hii mgao wa serikali kuu na serikali za mitaa? Kwa nini ilikuwa created? Kwa nini kuna hii distinction tofauti kati ya serikali kuu na serikali za mitaa? Lengo lilikuwa ni nini?
Ili migawanyo ya kazi ipate kuwa mizuri zaidi, kwa sababu waliona labda sehemu moja ikiwa imewekewa yani resources nyingi au tuseme labda vitendea kazi vingi sana, vitashindwa wale sehemu nyingine kuweza kudhibitika katika hali nzuri. Kwa waliona wagawe kila sehemu wagaie rasilimali zake ili iweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri.
Dada, kinadharia amesema ni kitu kizuri kugawa nguvu ya serikali kuu na serikali hii ya mtaa, lakini wewe kama Mtanzania unadhani tumefanikiwa?
Mimi binafsi nadhani kwamba serikali za mtaa lazima wajaribu ili kuwezesha hili jambo, yani inabidi kwamba wajaribu ku emphasize kwamba kuwe na ushirikiano zaidi kati ya wana society, yani wanajamii, na wao, ili zoezi zima liweze kufanikishwa.
Wanajamii. Hebu tuzame ndani tusikilize Omari, alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Kwa asilimia fulani ametekeleza, lakini kwa wingi zaidi haijatimia, kwa sababu ambazo zinasema kama hajatimia, kwa sababu alipopita kuomba kura kwa wananchi, ikiwa mwenyekiti na wajumbe wake watano, waliacha maneno pale kwenye maeneo wanazopita. Mkituchagua tutawatengenezea kama sehemu haina zahanati, tutawatafutia zahanati. Mkituchagua tutapigana mbunge na diwani kutafuta polisi, tutapata. Mkituchagua, wanatoa ahadi nyingi, na kwa mifano ambayo ipo wanatoa ahadi ambayo haitimii. Kitu ambacho kinachowafanya wanasahau kwamba ni kuelewa madaraka. Anapata nafasi kwa wanaona kwamba kile cheo alichopewa ni bora zaidi kushinda yule mtu aliyemchagua kumweka pale. Mwenyekiti wa serikali za mitaa ana kazi nyingi katika mtaa. Kazi ya kwanza ni kuwa yeye ndio mwenyekiti wa usalama wa eneo lake husika, na ndio mtu wa mwisho ambaye anatoa taarifa zote za mtaani kupeleka aidha kata au kupeleka kwa manispaa au kupeleka wapi, kwamba yeye ndio bosi wa mtaa mzima. Mwenyekiti wa serikali za mitaa ambao hawatimizi ahadi zao, tunawalea sisi wanachama tawala. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo, nasema tunawalea kwa sababu unaweza mtu akawa kabisa huyu ni mbovu, kwamba huyu ana matatizo kwenye mtaa na wananchi wake, lakini jina likienda kata kwa chama tawala, kata wakiona yule ni mtu wao, wakiona hata hawezi kumtoa, kumwandikia kwamba wananchi wako wamekuchoka, hawezi, watasema mwacheni amalize muda wake, tatoki. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, itakuwa ni mwezi wa 10, tunaenda kwenye ubunge na udiwani huko, lakini naamini hawa wabovu hawa ndio tunaanza nao sasa hivi. Sio chama tawala, sio chama cha upinzani, sio nani. Tunakufuatilia rekodi yako. Kama wewe ni mbovu hatukuhitaji. Sio lazima elimu yako. Hata kuna mtu mwingine anajua anaongoza hana elimu. Kuna watu wako na mimi naamini kuna watu wapo hawana elimu. Ila mtu ana upeo, na uongozi sio elimu.
Uongozi ni upeo wa kuweza kukaa kuongea na mtu ukamconvince akakuelewa. Mkubwa uishi naye vipi, mdogo uishi naye vipi, muuni uende naye vipi, kwa sababu kuna wengine wauni, mateja na watu na waachia nani, sio watu wa kwetu. Lakini jinsi gani ya kuweza kukaa kuongea naye kumconvince akakuelewa, ule ndio uongozi. Uongozi kuvaa suti babani mimi kiongozi, huo sio uongozi.
Tumerudi, tunataka kumuona kijana nani huyu?
Anaitwa Omari Hassan, yeye ni mjumbe wa nyumba kumi kumi, lakini pia anawania uwenyekiti wa serikali za mitaa mwaka huu Oktoba tarehe 25.
Kwa hiyo uchaguzi ujao ni tarehe 25 Oktoba mwaka huu.
Oktoba tarehe 25, yes. Sasa tumerudi. Unafikiri kitu gani kifanyike tuweze kuchagua mwenyekiti wa serikali za mitaa ambaye atatutimizia malengo yetu?
Kwamba tusichague mtu kutokana na chama, tuchague mtu tukiamini kwamba anaweza, tunamjua. Tusibase kwamba mimi ni CCM, huyu mtu inabidi nimchague kwa sababu ni mwanachama mwenzangu. Hapana, inabidi tuangalie huyu mtu anaweza, tusichague kutokana na chama.
Kazi hapo kidogo kwangu mimi naona ni kuweka sawa wenyewe kwanza kwa kuwarekebisha pindi makosa atakapotokea, kwa sababu ukishatoa tofauti ya chama na chama kazi itaenda, lakini kama patakuwa na usawa katika vyama viwili kazi bado hazitokwenda, kwa sababu watakuwa katika ule washauzoea ule umimi na uwizi. Lakini hapo kwa namna moja au nyingine naamini kama tutaweka sawa wenyewe kazi zitaenda.
Brother nyuma suluhisho.
Kwamba sisi wenyewe wananchi tuwe tuna uwezo wa kuwajibisha wale viongozi pale tunapoona wamekosea, kwa sababu ukitaka kuangalia kuna baraza la nidhamu ndani ya kwenye nini, kwenye kiti ndani ya level ya kata ile kunakuwa na baraza la nidhamu, lakini sasa hii inakuwa ngumu pale ambapo baraza tu lenyewe linakuwa limewekwa pale kwa sababu ya watu fulani. Kwa hiyo suluhisho kubwa ni inabaki kwa wananchi wenyewe.
Kwamba wale ambao kule wanapowajibika kule ndo kuwekwe sawa, wale viongozi wa mitaa ndo wawe sawa, kwa sababu wale ndo wanatoa amri, fanya hivi ya fanya hivi, fanya hivi, ushafahamu.
Madiwani yani.
Na wale viongozi wenyewe sisi Zanzibar tunaita masheha, sheha wale wenyewe pia sheha ya ushafahamu ya.
Sheha. Sio shehe. Sheha, lazima tuelewe tofauti. Ha?
Sasa wale wanakuwa mara nyingi wanachaguliwa kwa mtu anajulikana kama huyu anakubalika na hao wananchi, sio kwamba chama fulani kinamkubali. Ushafahamu
Na elimu lazima awe profesa.
ya mara nyingi wanakuwa elimu zao sio nzuri, lakini ni watu ambao wanakubalika kwa kiongozi yani.
Safi. Suluhisho brother.
Mimi suluhisho naona ni kuwepo na sheria na watu waache ule uchama, yaani uache ule uchama kama CCM, kwa sababu labda kiongozi anayegombea labda ni CCM ndo tumchague, huo tuuache. Alafu sasa kuwe na hizo sheria ambazo zitakuwa zinafanyiwa kazi kuendana na maoni ya wananchi, wanamkubali au hawamkubali, anaweza katolewa.
Tujaribu kuepuka watu ambao wanatumia rushwa kuingia madarakani. Nafikiri kwa ipo sana, ipo sana.
Kuna rushwa hata kwenye level hii ndogo ya serikali inatolewa vipi?
Watu wanatoa rushwa, hata wali watu wanapika mtaani wali wanakula, fulani mzuri bwana ataweza kutusaidia, tunaona katufanyia moja mbili tumekula wali. Tena huko katika level za chini tunakuta kabisa tunasema watu wengi hawajapata elimu ya kutosha. Kwa hiyo unakuta akipewa hata wali, akipewa maandazi anakuwa anaridhika kabisa, anamuona fulani ni mzuri.
Tumefika mwisho wa mada kwanza na tumeona kwamba hili swala ni kubwa kuliko tunavyodhani na wale viongozi ambao watakuwa nasi kwa miaka 5 ijayo. Kwa hiyo Oktoba 25 mnapochagua, msiangalie chama, msiangalie sijui ukubwa wa kitambi, usikubali wali na hizo maandazi ya rushwa yanayotolewa. Tuangalie watu ambao ni watumishi moyoni, tusiangalie hata wakati mwingine elimu, tuangalie watu wanaojali jamii, wenye hekima kubwa sana na ambao wana nia kubadilisha maisha ya ambao ni watu wachache sana katika Tanzania leo.
Mimi ninachoweza kushauri wananchi, jamii ambayo tutaenda kwenye uchaguzi wa kuchagua wenyekiti wetu wa serikali za mitaa, wananchi tusikubali kuburuzwa, kwa sababu kama huyu mwenyekiti alikuwepo miaka 5 iliyopita na aliahidi vitu vingi, akatoa sababu, oh, sikufanya hivi, sikufanya hivi, lakini miaka ijayo nitafanya hivi na hivi. Mwacheni, mchagueni mtu mpya. Tujaribu kurisk, unaona, kucheza kamari. Huyu tumwache, tumchukue huyu mgeni, tuone naye huyu atatuletea nini kwenye sahani.
Na pia kuwe na njia, nadhani kuna njia za kuwaondoa kama hawatimizi ahadi zao. Lazima kuna njia mechanics za kuwaondoa. Kwa hiyo usiogope kwamba kujaribu, akizingua miaka 2, pigeni kura ya mtaa, inapitishwa, mnapelekwa diwani na njia zingine anatolewa. Mapumziko mafupi, tukirudi mtaipata mada ya pili.
Karibu katika ulimwengu wa benki kwenye simu yako. Tunaitambulisha M-Pawa kupitia M-Pesa inayoletwa kwenu na Vodacom wakishirikiana na CBA Bank. Ukiwa na M-Pawa unaweza kuweka akiba au kupata mkopo kwa urahisi kwenye simu yako. Ili kufungua na kuiwezesha akaunti yako ya M-Pawa, fuata hatua rahisi zifuatazo. Anza kwa kupiga nyota 150 nyota 00# ili kufikia orodha ya M-Pesa. Chagua M-Power kutoka kwenye orodha yako ya M-Pesa, kisha chagua Wezesha Account katika orodha ya M-Power. Mwisho, weka namba yako ya siri ya M-Pesa, kisha bonyeza ndio. Hongera! Sasa umeunganishwa na M-Power ili uweze kuyafikia malengo yako. Kumbuka, kadri unavyoweka akiba ndivyo unavyoongeza hazina yako na uwezo wa kuweza kukopa zaidi. M-Power kutoka Vodacom na CBA Bank. Fikia malengo. Vodacom, kazi ni kwako.
Tumerudi, bado tuko mkoani Morogoro, tunaingia kwenye mada ya pili na kupata mitazamo ya wakazi wa mkoa huu kwenye hili swala. Tunaongelea nini kaka?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema tunajali kuchukua tiketi kwenye vyombo vya usafiri. Je, jamii inafahamu nguvu ya tiketi? Na wewe kama abiria unazifahamu haki zako?
Yeah. Tunaangalia swala ambalo kwa kweli tunahitaji kuelimishana. Kama unavyojua mada yetu wakati kipindi chetu zingine tunatoa mada ambazo zinasaidia Watanzania kufahamu mambo. Sasa tunaangalia hili swala la kupewa na kutoa ticket, wanaotoa inamaanisha nini? Wanakubali kitu gani? Wanaopokea inakupa ulinzi gani na haki gani? Hizi ile mabadiliko ya hela kwa ticket, Watanzania wanajua maana yake. Na je, mwisho wa siku tujue kuna faida ya kuchukua ticket au la?
Dada,
Ticket ni nini?
Jaribu tu, tiketi ni nini?
Hamjawahi kuona ticket zozote, hamjui ni kitu gani?
Brother katikati. Tiketi ni kitu gani?
Labda niweze kusema juu ya hilo ticket. Ticket ni aina ya karatasi fulani ambayo inatambulika kisheria kwamba kokote ukienda ukisema hii niliingia mkataba baina mimi na mtu fulani mfanyabiashara, inafana kutambulika. Hii ticket mara nyingi inakuwa na jina la kampuni, tarehe, muda na nasema na kiasi au gharama ya ile wewe itakao kugharimu katika kutumia kile chombo cha mtu fulani.
Tiketi kwa mimi ninavyojua, kwa yani kuongezea mawazo yake kwamba tiketi ni yale makubaliano kati ya ambao umeingia abiria na yule mtoa huduma. Kwa hiyo tiketi ambayo inakuja kusaidia hata kama ajali ikitokea, watu wanaweza kuangalia labda sura imeharibika, wanaweza kuangalia jina lako ni nani, ulipanda gari gani, kwa sababu gari inaweza ikadumbukia sema labda hata kwenye maji, wakajua jina lako ni nani, gari gani, vitu kama hivyo hapo.
Wengi tunaelewa nguvu ya kisheria inayotokea pale mikono inapobadilishana.
Umuhimu.
Ni mkataba ule unapotoa ticket na unapotoa hela.
Unapotoa hela afu unapewa tiketi.
Ile nguvu ya kisheria ni kwamba ni lazima uipate ile, kwa sababu ni kama ni uthibitisho kama wewe ulipanda kweli na ulikuwa abiria na ulitoa kiasi gani cha fedha.
Kuna wajibu gani unatokea pale ukishapokea ticket? Kitu gani kinatokea brother? Yaani kwamba sasa niko kwenye gari lako nina ticket na nimepata, umechukua hela yangu. Kama abiria una haki, what happens?
Haki ya kwanza ni kwamba najiamini kwanza kwamba hata unajua mara nyingi makonda huwa wanaulizaga. Wanauliza pale kipindi mnakoendelea na safari, huwa wanauliza labda una tiketi. Kwanza nakupa usalama wako kwa sababu unakuwa kwamba hatokei vurugu yoyote mle, labda kushushwa au kuingizwa. Cha pili, kama sehemu ya faida ni kwamba hata ikitokea ajali unaweza ukapata uthibitisho kwamba mtu kweli alikuwa kwenye gari na ni mtu fulani, unatambulika kisheria.
Sasa nyingine unakuta mtu amepewa tiketi yake na kondakta pale pale anaichana anaitupa chini.
Oh, yeah, wengine anaikunja kama kimnani hapo anatoa earwax.
Anaichana au mwingine anachana anatupa chini. Jamii inafahamu umuhimu wa jamani.
Au mwingine wanafanya
Yaani
Mi nasema kwamba mi nafikiri ni watu wachache wanafahamu umuhimu wa tiketi, especially wa Tanzania, lakini tulio wengi, hata mimi mwenyewe mara nyingi wanatupa kikweli, tunatupa, nafikiri ni mazoea, kwa hatujui wakati mwingine umuhimu, na ni mazoea kwamba mtu hana elimu ya tiketi manake nini, inamsaidiaje, yani vitu kama hivyo hatujui, kwa hiyo ni kutokujua.
sawa. Kutokana na kanuni ya 18 sheria ya Sumatra ama ya namba ya Government Notice namba 218 2007, kuna vitendo vya kisheria ambavyo vinazuiwa ukiwa umeshika ticket na umeshakuwa umetambulika kama abiria, umehama kwenye status ya kuwa mtu wa kawaida, umekuwa abiria.
abiria.
Ni hizi hapa. Hauruhusiwi huyu mwenye gari, hata konda, dereva, haruhusiwi kutumia lugha chafu ya matusi kwa abiria. Ukiwa na ticket haruhusiwi wewe kukutukana, una haki ya kumshtaki. Moja. Ingine, haruhusiwi kuwaziba au kuwazuia kwa makusudi wahudumiaji wengine wa usafiri. Haruhusiwi kuendesha gari zaidi ya vikomo vya spidi. Una haki wewe ya kumzuia dereva kwenda kasi.
Asiongeze speed, yeah.
So we don't, hatujui hivi vitu, lakini kumbe ile ticket ni mkataba. Tukaona leo tuongee. Kwa hizi kama unavyosema magazeti zina faida kubwa. Ingine nitaendelea kuzitoa kadri tunavyoendelea. Wewe kwa upande wa
Na kanuni ya 25 ya sheria ya Sumatra inasema abiria ana haki ya kupewa tiketi.
lazima
Haki ya kwanza ni kwanza, abiria ana haki ya kupewa tiketi yenye jina lake Pamoja na namba ya kiti chake. So unapewa tiketi unaenda kukaa tu.
Safi.
Unaona, abiria ana haki ya kufahamu muda wa kuwasili kituoni na kuanza safari. Kwa lazima ujue kama ni saa 12 na safari ina saa 12 mpaka labda saa 12 na nusu.
Akiwa sawa. Sawa sawa.
Abiria ana haki ya kufahamu kituo aendacho. Abiria ana haki ya kufahamu tarehe ya usafiri. Abiria ana haki ya kufahamu namba ya usajili ya gari hilo la abiria.
Wangapi hapa mnajua namba hiyo gari mlosafiria? Hatujui, tunapanda tu eh.
Abiria ana haki ya kufahamu nauli ya safari hiyo. Abiria ana haki ya kufahamu anwani na namba ya simu ya mmiliki wa leseni.
Jamani.
Abiria ana haki ya kufahamu namba za usajili wa gari hilo.
Safi.
Abiria ana haki ya kufahamu jina la njia ihudumiwayo. Abiria ana haki ya kufahamu tarehe ya kutolewa tiketi na tarehe ya safari. Na abiria ana haki ya kufahamu namba mfululizo ya tiketi.
Kwa hiyo hizo zilizotajwa ni haki ambazo ukiwa umekubali kutoa hela na kupokea ticket automatically sheria, as long as una ile ticket mkononi uko kwenye hizo rights. Wangapi mlikuwa mnajua hii dada? Ulikuwa unafahamu hizi haki?
Baadhi nilikuwa nazifahamu, nyingine nilikuwa sizifahamu.
Wakati wa kupata mistari ya Nash MC imefika. Kwa nini leo kwenye kona yake ya hip hop?
Yeah. Ijumaa kama kawa imefika ndani ya MiniBuzz, toa hoja, wakilisha taratibu, mada naiwasilisha, umuhimu wa tiketi ndani ya daladala. Tujadili kwa pamoja hilo swala, wengi wanadharau, hawajui faida zake. Mwambie konda lazima nipate hiyo tiketi, ni haki ya abiria, mwanzo wa safari mpaka unapoishia, na ukipata ajali tiketi inasaidia. Umuhimu wa tiketi ndani ya daladala sio muhimu sana.
Hip hop ya Nash MC tumeisikia kupitia vina vyake, tumeelimika. Sasa mada inaendelea.
Nilitokana na konda.
Ukiwa umetoa hela,
Ilikuwaje?
Ya, nilikuwa nimeshatoa nauli yangu na akanitukana. Sikuchukua hatua yoyote kwa sababu nilikuwa sijajua haki zangu kama abiria na sikujua kama tiketi ambayo ninayo kwamba ina nguvu ya kuweza kunisaidia.
Unapopewa tiketi ni kutokudaiwa tena nauli, kwa sababu saa nyingine anakuja anakufuata, ushalipa nauli. Kama una ile lazima utoe tena. Ndio hicho tu nilikuwa nakifahamu kuhusu tiketi.
Unaweza ukapanda kwenye daladala na dereva wakawa wanashindana, lakini utakapomwambia yule dereva punguza mwendo, dereva mwingine anaweza akakujibu kama dada alivyosema, ambaye hataki ashuke. Sawa. Kwa hiyo abiria kama abiria wakati mwingine hawana nguvu ya kucontrol kwa sababu madereva nao wanakuwa sio waelewa.
yeah.
Kitu cha kwanza nijifunza siku ya leo ambacho nitabadilisha ni kujua wajibu na haki zangu mimi. Kwa hiyo nikishajua wajibu na haki zangu mimi, hiyo ni hatua mojawapo ya mimi kuweza kubadilisha hata wale wengine. Ina maana unapomwona mtu kwenye basi tena akapewa tiketi, alafu akaiweka chini, sitakubali ya kwamba apeleke tena tiketi chini. Nitamuelewesha nini umuhimu wa ile tiketi.
Mi nadhani kwamba yani serikali lazima ijaribu kufanya mkakati kwamba wajaribu kuwaelewesha wananchi umuhimu wa hizi tickets. Watu lazima wajue umuhimu wa hizi tickets ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Kwamba endapo watakuwa wanajua umuhimu wa hizi tickets, nadhani haya matatizo yote katika usafiri nini yatakuwa amesha.
Na hii ni wakati mwingine tena kupata elimu, hata kama mwanasheria, lakini kuna vitu ambavyo unasahau. Kurudi tena kusoma na kuona uzito wa mkataba wa ticket na abiria umenifungua macho. Kwa nini wanatuzingua, wanatusumbua, mtu unashushwa, kumbe nguvu tunayo sisi. Amka sasa hivi, ukipokea ticket, akiroka kukupa ticket tu, nguvu ya sheria unayo. SUMATRA wanajitahidi sana kutengeneza sheria ambazo zinatulinda, kanuni ya 18, kanuni ya 25, tuzitumie. Tafuta research kama ufahamu, ili uweze kujilinda kwenye vyombo hivyo vya usafiri.
Kama Dani alivyosema, sisi pia tuna nguvu kwenye hivi vyombo vya abiria. Tumeona kwamba makondakta wamekaa wakitukana sana abiria. Ukiangalia wanafunzi, Wamama wakinyanyasa watu labda wenye weight kubwa kidogo, unaona.
Kama sorry, endelea.
Lakini kwa sababu tuna nguvu, tujaribu kutafuta haki zetu tuzifahamu zaidi. Sumatra wanajitahidi sana, umeweka hizi sheria ziko wazi kabisa kwa wewe mwananchi kuzitafuta na kuweza kuzisoma. Tuache kutosoma vitu vya ajabu kwenye mitandao ya kijamii na tutafute vitu ambavyo vitatusaidia katika maisha yetu.
Alright, tumefika mwisho wa kipindi kwa leo, lakini kabla ya kuondoka tukutane na Shabani Mpana Kiliba, ripota kimataifa ambaye yuko mikoani, atugusie mada ya kesho kwenye Buzz Pop.
Habari wa Tanzania, karibuni katika MiniBuzz Buzz Pop. Leo hii tupo mkoani Dar es Salaam na mada yetu tunasema, je, umejiandaje kuhusu kombe la dunia mwaka huu? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya wananchi.
Kwa mimi upande wangu nafurahi kwamba nimekaribisha vizuri kombe la dunia. Nitafurahia sana kuangalia kombe la mashindano kombe la dunia.
Kwanza jambo la kwanza nilipenda nimuone sana Januzaji anaonyesha maajabu.
Kitu cha kwanza kabisa, kwanza naona kabisa timu za Afrika mwaka huu zitafanya vizuri.
Asipati mzuka wote yani. Yani huwa inaniuma kuona wenzetu wanapaka rangi usoni bendera za nchi zao, kama wewe ndugu yangu ulivyovaa jezi hapa.
Kombe la dunia linatumiza sana sisi mashabiki wa Tanzania. Mfumo wa uongozi wa mpira hapa kwetu hatuuelewi.
Tumeona mada ya kesho, sasa ungana nasi kuona urefu wa kipindi hicho hapa kwenye station yenu ya Star TV. Tunashukuru pia Gwami Hotel kwa hospitality yao na upendo wao, kwa maana ndio makazi halisi ya kampuni ya Made in Africa TV na kipindi cha MiniBuzz tukiwa Morogoro. Social media?
Pia tuko kwenye Facebook, Twitter na YouTube. Hilo ni baraza lako wewe Mtanzania, wewe mzalendo, kutuandikia mada gani za kizalendo tuzidiscuss kwenye kipindi, na pia unataka tuongelee nini ambacho kitamfundisha Mtanzania wewe na wewe na wewe.
Safi.
Na pia kama umekosa vipindi vyetu ambao umeshindwa kuangalia labda kwa sababu ya ubize wako, unaweza katuangalia kwenye YouTube. Kuna vipindi vyetu toka tumeanza MiniBuzz mpaka sasa hivi utavipata. Ni nani unampenda kumwangalia? Kama ni Nash MC, kama ni Bibi Kiroboto, kama ni Mau, kama ni Daniel na Kanki, nenda kwenye YouTube utatupata.
Na pia pale umegusia YouTube, nitaka kusema kwamba ili tupate, angalia tu MiniBuzz Tanzania, au unaweza kuweka tag kama Kanky Mwaigomole au Bibi Kiroboto au Daniel Kijo, ukisearch itakuja. Lakini zaidi ukitumia MiniBuzz Tanzania utatupata. Pia tuko kwenye huduma ya mobile. Kama una simu ya mkononi kama hii hapa yenye uwezo wa kuwa na internet, cha kufanya ni kwenda kwenye sehemu ya kuandika namba, andika nyota 149 nyota 34 alama reli, na hapo itakuja menu ambayo ina kuna vitu vingi, lakini unachagua toa hoja. Kwa shilingi 100 tu unaweza kupata clips za kipindi cha MiniBuzz Comedies, kama huyu Ann Kansiime wa MiniBuzz Uganda, sijui behind the scene, wimbo ya Nash MC, yote kwenye simu yako ya mkononi. Kwa hiyo hii ni technology mpya ambayo MiniBuzz tumeleta kuhakikisha kwamba wote wana simu, wenye simu wanaweza kuangalia vipindi vyetu. Kwa hiyo tumemaliza tukiwa bado Morogoro, tunasema MiniBuzz toa hoja.
MiniBuzz toa hoja.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku
Yeah. Oh,